Na mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, leo ni siku nzuri ambayo tumekutana mjengoni katika kipindi cha michezo na burudani. Ni JFOG kijana mahiri Tanzania. Leo mjengoni niko na kijana ambaye anaitwa Dogo Konde Boy. Tutataka kupiga naye maswali tuweze kujua kwa nini amejiita Dogo Konde Boy na kwa nini ameanza tasnia, ameingia kwenye tasnia ya muziki bado kijana mdogo sana. Habari yako?
Nzuri brother.
Tuambie majina halisi tofauti na jina la Konde Boy, unaitwa nani?
Naitwa Palama, lakini jina la Dogo Konde nimepewa kitaani tu na mashabiki.
Umepewa jina la Konde.
Ya.
Labda mashabiki wameona kuna kitu fulani ambacho unafanyaga ambacho kinawafurahishaga mpaka kufananisha na Konde.
Ya, cha kwanza mimi nikipiga zoezi waga napiga zoezi kwenye nyimbo ya Konde Boy. Ya.
Kwa hiyo nataka kutuambia nyimbo za Konde Boy wewe unashoka nazo vizuri sana.
Ya, waga nazipigia zoezi, na maana napigia zoezi kwa kupitia wimbo wa Konde Boy.
Tupe verse moja kwanza Konde Boy tuweze kujua mautamu ambayo unayoficha ndani ya moyo wako.
Ya, wanaoishi kwa imani, misikitini, makanisani, uwepo wao hauonekani, hali zao zipo tabani. Hivyo ulikuwaga wapi before ukaja duniani? Na kwa nini kuna kifo unapokwenda pajulikani?
Acha wewe.
Safari ni yetu sote.
Basi kidogo tofauti na hiyo kidogo, tupe nyingine kidogo, ladha, badilishe ladha kidogo hapo tusikie.
Yeah. I remember mama to me my boys, to binadamu wana wema, hawatakuchekeaga usoni ukiwapa kichogo na kusema usihifadhi chuki moyoni, yalipe mabaya kwa wema. Ndio hivyo brother.
Mpaka hapo umetisha. Mpenzi mtazamaji, umesikia live ampigia performance ndani ya studio ya Sadi TV, anakupigia ngoma za Konde Boy. Dogo anajiita Dogo Konde, yuko vizuri sana. Tuambie ulianza muziki mwaka gani?
Ya, mimi nimeanza muziki bado nipo mdogo sana. Kwa hiyo kipindi kile nilikuwa sina akili zaidi ya kuhesabu kalenda na saa na siku.
Mpaka sasa hivi tuambie una miaka mingapi kwenye game?
Ya, kwa sasa na miaka 20 kwenye game.
Miaka 20 kwenye game. Tunaisha vizuri hapo, una miaka 20 kwenye game. Kwanza miaka yako ni mingapi kwanza jumla kwanza?
Hapa na miaka 20.
Una miaka 20.
Ndio.
Yaani ulianza kuzaliwa tu kaanza muziki.
Amna.
Sasa inakuwaje una miaka 20 afu una miaka 20 kwenye game?
Nilianza kuimba na miaka 15 ndio nimeanza kuimba.
Ulianza na miaka 15 hapo.
Ya.
Maana yake una miaka 5 kwenye game.
Ya.
Tuambie mpaka sasa una ngoma ngapi?
Mimi na ngoma moja tu.
Una ngoma moja.
Naitwa Unafiki.
Ndio unafiki nyimbo shatoa wewe.
Ndio.
Una manager au una support yoyote ile?
Sina management ila na support tu. Yeah.
Support. Nani ambaye anakusupport kwenye kazi yako?
Anani support ni Justin.
Basi ongea mengi zaidi na tujaendelea mbele zaidi, tupatie kwanza kidogo verse ya kwanza kwenye ngoma yako ambayo umetunga wewe mwenyewe ili tuweze kujua, tuweze kusikia maladha yale matamu matamu kutoka kwako mwenyewe. Hebu tupatie verse ya kwanza kwanza hapo.
Yeah. Not to say on the beat fala. Oh yeah, oh yeah. Azea. Dunia sio mbaya hii, binadamu ndo wabaya hii, utaishi nao sawa hii, watakona we mbaya hii. Rafiki wa kweli atatoka wapi kwenye shida na raha?
Wacha we.
Rafiki wa kweli atatoka wapi anitibu majeraha?
Labda mbinguni.
Naona kama kwenye hii dunia mimi sina furaha, mawazo kila kukicha, nabaki mikulalama. Nipeni vyangu ningali muzima, kukufuru hapo so lazima, kuniona mimi kama kima sitaki. Ndugu jamaa wamenitenga mi mbona sielewi.
Wacha we.
Ndugu jamaa wamenitenga mi wananikejeli. Usiku na mchana napambana, kijana machachari nang'ang'ana, na wala sitochoka kujituma, bado napambana. No give up, sijachoka bado.
Hapo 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 hapo. Turudie kwanza hapo.
Yeah, yeah brother.
Tuambie kwa nini umetunga story kama na hii hapa?
Mi ni vitu ambavyo vishaga nikuta kwenye maisha yangu. Yeah.
Na kitu gani labda tupatie kwa uchache kidogo, kwa maana hapa tumesikia umesema kuwa unapambana, unajituma, afu familia imekutenga. Kweli familia imekutenga, familia yako?
Yeah, familia yangu imenitenga. Yeah.
Mimi niliishi na familia yangu tu vizuri. Nimeishi na babangu na mamangu. Ila mama, si unajua walimwengu hawa sio watu wazuri. Wakamfanyia kitu ambacho maana wakambadilisha akili, wakamuiba akili.
Ndio.
Kwa hiyo walivyomuiba akili, baba akafanya nini? Akamkimbia mama.
Si pole sana hapo hapo. Afu wazee mna tabia kama na hizo. Unakuwa unampiga madha mimba, baadaye unamkimbia. Haya, unaishi na mama vizuri, akipata matatizo unamkimbia. Hapana, ulimpenda bado mzuri, bado mrembo, na wakati wa matatizo unatakiwa mshikamane, mlindane, mfikishane kwenye udhee. Sio leo unampenda, kesho unakuja unamkimbia eti kisa matatizo madogo, inakuwa haipendezi. Baada ya hapo mpaka sasa hivi wewe unaishi wapi?
Ya, mimi naishi kwa rafiki tu. Rafiki ndo amenichukua, amenitunza, ila mama yangu yupo kwa bibi yangu ndo anapoishi.
Mama yupo kwa bibi.
Ndio.
Kwa hiyo unaishi kwa rafiki yako nani mpaka sasa?
Mimi naishi kwa rafiki yangu Justin.
Justin.
Ndio.
Ndiye anakusaidia.
Ndo ananisaidia maana mahitaji ya kula, yeye ndo anasimamia.
Mpaka sasa hivi umetuambia Justin ndio anakusupport. Tena unakuja kutuambia kuwa Justin ndio mtu ambaye anakupatia, anakusaidia hifadhi, chakula.
Ndio.
Mlikutanaje na Justin kwanza?
Justin nimekutana naye alikuwa kwenye kazi yake ya kushuti. Yeah, Justin, kwa sababu mimi nilikuwa mtu ambaye napenda sana kutembea. Kutembea kwangu nikabahatikanaga naye moja siku tu. Tukaongea, tukaongea, unajua Mungu akipanga yake amepanga.
Ndio.
Tukaongea tukaelewana, na tulivyoelewana tukatokea kupendana tu hivyo kwa mazingira.
Akakupenda, akakusaidia, akakupatia hifadhi. Baada ya kuimba sana akaja kuona unaweza kupeleka studio ukaimba.
Ndio.
Watu wanakusumbuaje kwanza mtaani? Wao kwa sababu sikia vesi yako pale unasema kuwa watu hawapendi mafanikio yako, wanakusakama, wanafanya nini?
Ndugu jamaa hawapendi mafanikio yangu kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimepitia mambo mengi. Marafiki kunifanyia unafiki, kuniambia hujui kuimba, lakini mimi sijali nao. Changamoto za hapa na hapa, mikosi ya hapa na pale.
Yaani wanafanya hivyo kwa sababu kuja kuona wewe ni yatima kiufupi.
Ndio, ndio maana wananionea.
Unaishi na rafiki yako.
Yeah.
Da, si pole sana.
Asante sana.
Ndugu yangu wewe ambao unapenda kuonea mayatima, ambao unapenda kudhulumu mayatima haki zao, kaa ukijua na wewe ipo siku, kwa sababu wenyewe hawajapenda maisha kama na haya yawatokee. Unajua kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu, na kama amemtokea kitu kama na hichi hapa, msupport, mpatie moyo, sio unamvunja moyo, unakuwa unamkejeli, unamuona hafai, inakuwa haipendezi zaidi. Kwa hiyo kikubwa tu wakumbatie, wajali, inakuwa inapendeza. Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, sitaongea sana, tusikie verse ya pili afu tuje kumalizia na Dogo. Dogo nani?
Dogo Konde.
Yao yao. Mbona hujapiga hizo? Au hauwezi hizo?
Naziweza hizo kidogo.
Unaziweza? Sijasikia unazipiga kidogo kwa tusikie. Yao yao. Bwana, tuko na Dogo Konde humu, utapiga batoni.
Eshi.
Tupigie verse ya pili tuweze kusikia yaliyomo.
Ni kwa pazia mbele usije kuangalia, wanafiki wanavyofurahia jinsi unavyoteketea dunia. Wanafiki hawapendi mafanikio yangu, napambana usiku na mchana mi. Nataka niwe kama Ticha Konde, kwa mziki yapo nisikonde, alifute chozi la mni, ila wanadamu hawapendi nikipata, watakuchekea macho ukiwapa kisogo, wanakusema wanadamu wabaya. Ishi ukifahamu adui yatoki mbali, ukivikosa na kuacha kivyako vya walimwengu ndo jinsi walivyo. Wabaya, no give up, no give up, sijachoka bado, no finish, no finish, bado napambana.
No give up. No finish. No finish.
Unafiki huo aya,
Unafiki huo.
walimwengu.
Bwana. Unafiki huo. Bwana, nao mpenzi mtazamaji wa Saa TV, umeburudika vya kutosha katika kipindi cha burudani na michezo. Tuko na burudani hapa studio, tuko na Dogo Konde anakuambia yao yao. Bwana, tuambie verse ya pili. Tumesikia hapo umegusia Konde, Konde kulikoni hapo? Unatafuta nini zaidi kwa Konde?
Maana ni brother ambaye nampenda sana.
Kuna mwingine msanii ambaye unamuona hapa ambaye anaweza, ambaye unaweza kupenda tofauti na Konde?
Anapenda wasanii wote, lakini yeye ni zaidi.
Yeye ni zaidi ya wote, Konde Boy.
Ndio.
Ni maana wanafuata mwondoko wake.
Ya, ndio maana nampenda.
Ila tu mimi nakushauri kitu kimoja.
Ndio.
Konde akitaka kuanza kuimba anafanyaga nini?
Konde.
Akitaka kuanza kuimba anafanyaga nini?
Waga na kuoa.
Mbona wewe hujaanza kukoa? Tuambie, unakuwa watu watamani mafanikio yako kama wanani? Ni ndugu zako au marafiki zako?
Kuanzia marafiki na ndugu, unajua palipo mafanikio hapa hakosagi vikwazo vingi. Lazima pawe na vikwazo vingi. Ya, najua hayo yote nayopitia ni ya muda tu. Mungu ataniona.
Mungu atakuona kweli.
Ndio.
Tuambie mpaka sasa hivi unatarajia nini kwenye fani yako hapa ya muziki, au unataka kitu gani kifanyike?
Nataka nifike mbali, wale ambao wananitilia unafiki waniheshimu hapo mbeleni, waniheshimu na wanipende, ambao wananichukia, ya nifanye mambo makubwa, nije nisaidie familia pia na mambo mengine.
Hapo hapo kwa familia mpaka sasa hivi mama anaendeleaje?
Mama japokuwa hali yake ipo hivi, lakini so kivile zaidi.
Hivi mko wangapi kwenye familia yenu?
Familia tupo watano.
Mpo watano. Wewe ni wangapi?
Ndio. Mimi ndo wa kwanza kwenye familia.
Du. Wewe ndio wa kwanza.
Ndio.
Wadogo zako sasa hivi wako wapi?
Wadogo zangu wanaishi na bibi yangu kule.
Yaani bibi anabeba mzigo wa wadogo zako pia na mama yako.
Mimi na bibi yangu ndo tunabeba mzigo. Maana mtoto akihitaji kiatu, bibi utakuta hana, mimi natoa.
Sasa wewe unafanya kazi gani tofauti na muziki?
Ya, so kila siku ndo mtu anakaga mfuko bure. Kuna siku moja unaweza kupata nusu, unapeleka nyumbani familia inakula.
Mpenzi mtazamaji wa Star TV, kikubwa tu wanakuambia toa moyo mkunjufu. Unaweza ukatoa leo, kesho Mwenyezi Mungu akakujalia ukapata vingi. Na wanakuambia kuwa anayetoa leo ndiye anaandaa mazingira yake mazuri ya kesho. Kikubwa tu achana maneno ya Waswahili wanakuambia kuwa mbinguni hakuna benki. Mbinguni hakuna benki, hayo ni maneno ya Waswahili. Unajua unapotoa kitu, ukitoa leo hapa na hapa duniani Mwenyezi Mungu anaweza kukulipa. Kwa maana utaona vitu vyako vitaondoka, yani vitanyooka, yani vinakuwa nakwenda vizuri. Kama unafanya biashara, biashara vinakwenda. Kama unatafuta kazi, kazi zinakuwa pata za hali ya juu. Unaona kitu kama na hicho. Kwa ile support yako ambayo ulitoa, msaada wako ambao ulitoa, ndio inakufanya wewe unakuwa unafanikiwa katika hatua zako. Kwa hiyo kikubwa tu ningekuomba unaweza kumsaidia Dogo Konde. Kama utamsaidia kimziki, pia uweze kusaidia kwa swala moja au nyingine ya familia ambayo inamkumba mpaka sasa hivi. Angalia kijana kama na huyu anabeba familia ya wadogo zake watatu pia na mama yake na bibi yake ni mtu ambaye hajiwezi kivile, kama unavyosikia. Kwa hiyo kikubwa tunaomba tu uweze kushusha pale msaada wako ili kufanya kitu kikubwa. Dogo Konde, tuambie mpaka sasa hivi wewe kama wewe, neno la mwisho kwa watazamaji wa Sadi TV unaweza kuambia nini?
Nachoweza kuambia wanisaidie, wanisapoti. Kwa kupitia mimi wanaweza kupata vitu vingi. Ya, wanisaidie, wanisapoti. Ya, nachoomba wani follow me. Ya, na wa follow Sadi TV pia.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa Star TV, umesikia alivyokuambia. Kikubwa tu natakiwa umunge mkono, msapoti, mnaweza mkafika mbali na mkafanya vitu vingi sana, mafanikio ukayaona mbele ya safari. Kikubwa tu msapoti, umfollow. Pia ngoma yako hii hapa wanaweza kuipata wapi?
Wanaweza kupata kwenye akaunti ya Palama Didi Instagram. Ya.
Asante kwa ambao subscribe Sadi TV, ambao usha comment wa kwanza kupata vitu vizuri kutoka hapa Sadi TV. Bane, tulikuwa hapa ndani ya mjengo na tulikuwa na kipindi chako pendwa michezo na burudani ambacho kinaletwa na mimi nahodha Captain J4G, kijana mahiri Tanzania, mwamba fulani hivi amazing sana. Bana, behind the camera nipo na Seldo HD mwamba ambaye anafanya vizuri sana, wakishirikiana na Justin Pro wakifanya mambo yale mazuri mazuri, image nzuri unaipata kwa wakati mwanana. Bana, tukutane muda mwingine, acha nikuachie burudani ya Dogo Justin anakuambia wanafiki hao. Woo! Imba.
Unafiki huo.
You. Yeah.
Macho funikwa pazia, mbele usije kuangalia.
Yeah, yeah.
Wanafiki wanavyofurahia jinsi unavyoteketea dunia. Wanafiki hawapendi mafanikio yangu, napambana usiku na mchana mimi. Nataka niwe kama Chicha Konde, kwa mziki hapo nisikonde, alifute chozi la mnyonge, ila Chekea machoni ukiwapa kisogo wana kusema wanadamu wabaya. Ishi ukifahamu adui wanacho wanakutolea, ukivikosa na kwa chaki vyako vya ulimwengu ndo jinsi walivyo. Ah, wabaya, no give up, no give up, bado no finish,
No give up, no fishing. Sadi TV bado tunaendelea,
bado napambana. Ah, unafiki, ay, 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 ay. Ah, walimwengu, walimwengu, ah, watakufanya rafiki yako kumbe ndo adui. Unafiki, unafiki, oh.
Woo! Sadi TV. Woo! Burudani kama zote.
Pala, na to say on the beat, Mtumbadi Viga.